Mzee, naona umefika pia bila shaka kuchukua jezi yako hapa makao makuu ya klabu ya Yanga.
Naam, kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya kuja hapa klabu yetu ya Yanga. Jezi zinauzikana na wanachama wa Yanga wamepata mwamko, lakini jambo kubwa sana tumshukuru JSM. JSM kaleta mwamko mkubwa katika klabu ya Yanga. Yanga imerudi kama zamani. Yanga imekuwa ya kisasa. Kwa hiyo tunashukuru, kwanza tunamshukuru zaidi JSM kwa kufanya mpango wa jezi na kuifanya Yanga iamke. Tunawashukuru SportPesa, tunawashukuru Azam, tunawashukuru wametupa mwamko na unaona mwamko jezi.
Mwamko huu tunaoona mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuchukua jezi, bila shaka inachagizwa na imani ambayo mko nayo kwa timu yenu.
Naam, kwa sababu vikombe vyote tumelamba na ndio maana unaona watu wana imani. Ingekuwa wamefungwa nani angekuja hapa? Lakini watu wana starehe. Kwa hiyo kuchukua jezi ni starehe, kuvaa jezi ni starehe. Kwa hiyo starehe juu ya starehe. Ukenda JSM starehe, Ukenda mpirani starehe.
Starehe.
Kwa hiyo hatuna tabu. Tunajua Gharibu kaleta uchangamfu katika klabu ya Yanga kuchukua vikombe vyote pamoja na viongozi waliochaguliwa wote tuko nao pamoja, na tunawaambia jezi zipo klabuni, waje kwa wingi, sehemu zote Tanzania nzima zinaenea. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Umesema msimu uliopita wewe mmekula vikombe vyote na kuvaa jezi ni starehe. Starehe hizi zitaendelea mpaka msimu unaokuja kweli? Mtakula vikombe vinavyokuja katika msimu ujao?
Wewe unauliza makofi polisi. Unauliza makofi polisi. Tutaendelea hivyo hivyo. Midamu JSM yupo, Gharibu yupo, engineer yupo. Starehe inaendelea mpaka zaidi ya miaka mitano minne, starehe itakuwepo.
Wewe uzi wako unachukua mweusi au ule wa njano bwana?
Bwana, kwani wewe hujui? Nyeusi mimi nachukua. Mimi mwenyewe black. Unajua. Wala usiwe na wasiwasi.
Nyeusi na saizi za wachezaji tofauti tofauti wanao kuitumikia Yanga. Wachezaji ambao wewe unawakumbuka, unawasudi kwamba hao wametoa mchango mkubwa katika kuchukua yale makombe 28 ambayo mko nayo sasa hivi.
Nakwambia katika timu iliyokuja badala ya kina Dilunga, kina Kapela, timu iliyokuja Yusufu Ismaili Bana, Amasha, marehemu Juma Mkambi, Amiskinye, Charles Boniface Mkwasa, wingi Juma Kampala, wingi Hussein Idi. Hiyo timu ilikuwa inatupa starehe kama sasa hivi sasa tunapopata starehe. Kwa hiyo wana mchango mkubwa na wamefanya mchango mkubwa na timu ilikuwa sawa sawa.